Karibu katika makala nyingine ya Filmika inayoangazia Mfuko wa Utamaduni na Sanaa wenye jukumu la kutoa mikopo kwa wadau wa sekta ya sanaa nchini.
Mfuko huu ulihuishwa mwaka 2020 ili kusudi kuwasaidia ndugu zetu wadau wa tasnia waweze kukuza bidhaa zao zitakazoendana sambamba na mahitaji ya soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo mfuko huu una huduma kuu tatu. Miongoni mwa hizo ni mikopo, huduma ya mafunzo pamoja na huduma ya ruzuku. Na walengwa wakuu wa mifuko hii ya huduma hizi ni mtu mmoja mmoja katika tasnia utamaduni na sanaa, ni vikundi, vyama, mashirikisho pamoja na taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi, lakini zenye mlengo wa kutoa huduma na kukuza kazi za tasnia ya utamaduni na sanaa.
Zifahamu aina za mikopo inayotolewa na Mfuko wa Sanaa na Utamaduni na namna ya kurejesha mkopo husika.
Mfuko huu unatoa mikopo ya aina tatu. Mkopo wa kwanza ni mkopo wa vifaa, wa pili ni uendeshaji, tatu ni mkopo wa kujikimu. Na kiwango cha chini cha mikopo ni shilingi 200,000 na cha juu ni shilingi milioni 50. Mikopo yetu hii ina muda wa rehema, yani grace period, ambao ni miezi 3. Na vile pia muda wa marejesho ni miezi 24, yani baada ya kukamilika kwa muda wa rehema ambao ni mwezi wa tatu, basi ule wa nne ndio tunaanza marejesho. Kwa sababu marejesho yetu sisi ni ya mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo kila mmoja aliyenufaika anatakiwa kwa kurejesha mkopo wake kila mwisho wa mwezi baada ya ule muda wa rehema kukamilika. Na mwisho wa marejesho yetu ni miezi 24, yani miaka 2.
Mikopo hii ni nafuu sana, haina riba na haihitaji dhamana. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya afisa mtendaji mkuu Bi Nyakaho Maemba akidadavua sifa za mikopo inayotolewa na Mfuko wa Utamaduni na Sanaa.
Mikopo hii ni nafuu sana, ambapo hauwezi ukaikuta kokote hata nje ya nchi. Kwa mfano, mikopo ya kwetu haina riba, riba ni sifuri, haihitaji dhamana, na mfuko wetu huu una uwezo wa kukidhi mahitaji ya wadau wa tasnia Tanzania bara wote. Kwa hiyo ndugu zangu wadau wa tasnia, ninawaomba mfike katika ofisi zetu zilizopo katika maeneo ya Kivukoni, muweze kupewa elimu zaidi, mchukue fomu, mjaze, mzirudishe, kisha muwezeshwe, ili kusudi basi muweze kukuza kazi za tasnia ya utamaduni pamoja na sanaa.
Tangu serikali ianze kutoa mikopo kupitia Mfuko wa Utamaduni na Sanaa, wadau wa filamu wameitikia wito wa kuomba mikopo hiyo na wengine wamekwisha pata.
Hatua ya serikali kutoa mikopo kwa wadau wa sanaa ni kitu kizuri, kwa sababu wadau wa sanaa tumekuwa tukifanya kazi muda mrefu, kazi za viwango vya chini, kutokana na kwamba hatuna mtaji, na kwenye mabenki ya kibiashara huwa hatukopesheki kutokana na dhamana na vitu vingine. Kwa za kibenki huwa watu wa sanaa wengi hatufiki kwenye vile viwango. Kwa hiyo serikali kutujali, kutuletea mikopo ambayo ina masharti nafuu, ambayo haina riba, kwa ajili ya kukuza kazi zetu za sanaa ni kitu kizuri sana, wanakuwa wametusaidia sana na wameinua kile kilio chetu cha sanaa kupewa kipaumbele, hasa sisi watu wa filamu, kimekuwa na maana kubwa sana kwenye mkopo, kwa sababu kama napata mkopo, maanake nitafanya filamu kubwa ambayo ilikuwa iko kwenye malengo yangu. Hiyo inakuwa ni kitu cha mafanikio moja kwa moja, na ndio malengo ya kuja kujaza hizi fomu, kutafuta kufanya project kubwa na zitazoonekana ambazo zitakusaidia nchi na kuinua tasnia ya filamu kwa ujumla.
Nakumbuka siku ambayo nimeingia ofisini kwenye mfuko wa utamaduni kwa ajili ya kupata mkopo. Kwanza nashukuru walinipokea vizuri sana. Walinipokea vizuri, lakini pia kitu ambacho kwa kweli nilishangaa au kustajabu ni namna ambavyo masharti ya mkopo yalivyokuwa rahisi. Kwa hiyo nikawauliza, je, huu mkopo una riba? Maana najua huwezi kutoa pesa pasipo kuna ni kupata faida yoyote. Wakasema riba hakuna. Nikasema da, hapa kweli nikisikia mama kaupiga mwingi tu akaupiga mwingi kweli. Wenzangu ambao tayari mshachukua mkopo, nafikiri tulielezwa vizuri kwamba utakapochukua mkopo Basi jitahidi yale ambayo uliagiza au vifaa ambavyo uliagiza kwa ajili ya kufanyia sanaa, basi hiyo ni kweli, usifanyie kitu kingine. Mimi mwenyewe ambaye nimechukua mkopo nauhakikishia kwamba mkopo nitaenda kuutumia vile ambavyo nimepanga, na naamini kwa kutumia kwangu vizuri, maana yake nitarejesha yale malipo kwa wakati, kuruhusu na wasanii wenzangu pia waweze kupata na mikopo hiyo, kwa sababu mikopo hii ni ya kwetu wote wasanii.